Tuko na Nchakali ikiwa ni leo kumwaga DJ Steve B. Kwanza kaka, pole na msiba.
Pole na wewe pia ndugu yangu.
Kifo hakizoeleki, lakini
Asante sana.
Naam.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao umefanya naye kazi akiwa mjengoni na umemfahamu kwa muda mrefu.
hakielimiki, na tunakuja kumshukuru Mungu atupe nguvu
Ukiambiwa kumuelezea kwa machache unaweza kumuelezeaje?
ili mpendwa wetu
Mtu ambaye ni dedicated kwenye kazi yake, mtu ambaye ana love na anaofanya nao kazi na ambao wanamzunguka, mtu ambaye sio mchoyo wa kutoa mashavu kwa wale ambao wanahisi wanastahili, mtu ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati na mziki wa Tanzania na wanamziki wa Tanzania.
apumzike kwa amani, nasi tubakie
Alafu kwa kupitia page yake hivi karibuni, mtu ambaye alikuwa na uhusiano moja kwa moja na muumba wake na alikuwa haoni haya kuweka mapenzi ya muumba wake kwenye mitandao yake ya kijamii.
wanafamilia. Tutakapomaliza kuaga, tuelekee moja kwa moja kwenye magari.
Yeah.
Najua ameacha pengo, lakini kwenye vile ambavyo aliviacha, nimeona leo imefanyika burudani kwenye misiba, watu wanaagwa kwa huzuni, ila hapa zimefanyika burudani.
Nadhani wanafamilia, tunapomaliza tu kuaga mwili, tuelekee kwenye magari moja kwa moja, ili kwamba na nyinyi mtangulie pale mchukue nafasi iliyopo,
Kwa kumuelezea mtu asiyeelewa ina maana ipi?
Ni kitu ambacho familia imeruhusu, ni kitu ambacho kamati na ndugu zake na wote kwa pamoja kimejadiliwa kikapewa ridhaa ya familia, na ni mtu ambaye Watanzania wanamjua kupitia upande huo, DJ Stevie B, DJ Skills.
na mwili utaongozana nanyi. Kwa sasa hivi tukishamaliza tu wanafamilia, moja kwa moja tuende kwenye vyombo vya usafiri kama ambavyo tulivyokuja, kwa ndege tulivyokuja, alafu na mimi na leo utaingia kwenye gari yake maalum, alafu tutaongozana pamoja moja kwa moja na
Kila siku ya Mungu kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 7 hadi saa 10 alikuwa na jukumu hilo la kuwaburudisha Watanzania. Kwa hiyo katika siku kama ya leo ambayo tunamwaga, ilikuwa ni vizuri na sisi tukaonesha kile alichotupa, tukarudisha burudani ambayo ameishi kwa kipindi kirefu.
kwa wale ambao wanatarajia kuweka mashada, majina yao yataorodheshwa na dada anaitwa Dora, yuko hapa nyuma ya stage, kiulizia tu
Hata jina lenyewe amelitoa kwenye burudani na ametuachia jina Bongo Flava kwenye burudani yetu ya kila siku.
Sawa, aliacha Clouds ye mwenyewe na kuamua kuokoka, ama ilifika mahali Clouds iliona inatosha, sasa anaweza akaendelea na vitu vingine.
Ernesto, basi utaandika jina lako au familia kwa ajili ya kwenda kuweka matani. Wale ambao tayari wanafamilia wameshaorodhesha, basi hakuna haja tutakamilisha nao tu.
Nadhani kwa siku kama ya leo, hayo sio mambo ya kujadili kwa siku kama ya leo. Tupo hapa kumpumzisha ndugu yetu, mwanafamilia mwenzetu, Mtanzania mwenzetu ambaye amepiga mchango mkubwa sana kwenye burudani na tasnia ya muziki Tanzania.
Wanafamilia, tuelekee kwenye magari tafadhali. Tunaomba pia sasa wale waandaaji wa ule mwili waandae sasa tayari kwa ajili ya kuchukuliwa kupelekwa kwenye gari.
Ibaki tu kuwa hivyo. Tumkumbuke kwa kazi zake alizofanya, wasanii aliowasimamia, muziki alioutambulisha, vipindi alivyoviongoza, matamasha ambayo yaliwarusha watu, na hiki cha mwisho, neno la Bwana ambalo alikuwa akishare kwenye mitandao yake ya kijamii.
Na DJ na watangazaji wa vyombo tofauti tofauti tuwe tayari kusaidiana kubeba mwili,
Shukuru sana.
Asante sana bro.
kuurudisha kwenye gari na hatimaye.